Kwa muda wa siku 11, Mohamed Farah Aidid aliendelea kumshikilia rubani wa Super 64 Michael Durant. Kwa siku zote hizi, Farah Aidid alikuwa akitoa matakwa yake juu ya vitu ambavyo alikuwa anataka vifanyike ili amwachie Michael Durant, na sharti lake kuu alikuwa anataka vikosi vya UNOSOM wakiongozwa na Marekani kuondoka Somalia. Lakini pia Aidid alisambaza video za propaganda zikimwonyesha Michael Durant akiongea kupinga uwepo wa wanajeshi wenzake wa Marekani juu ya uwepo wao ndani ya Somalia. Ni dhahiri kabisa kwamba Michael Durant alikuwa analazimishwa kusema kile ambacho alikuwa anakiongea. Mpaka leo hii kuna utata mkubwa ni namna gani hasa Marekani waliweza kumshawishi Aidid kumwachia Michael Durant. Ziko ripoti ambazo zinaeleza kwamba Marekani walilipa kiasi cha dola milioni 10 ili kuachiwa kwa Michael Durant, na mjadala juu ya malipo haya unazua nadharia juu ya kushamiri kwa uharamia katika pwani ya bahari ya Hindi, hasa hasa kwenye pembe ya Afrika. Mohamed Farah Aidid alimwachia Michael Durant kwa shirika la misaada la Msalaba Mwekundu baada ya siku 11 za kumshikilia. Baada ya Michael Durant kupatikana tu, haraka alichukuliwa na jeshi na kusafirishwa kwenda nchini Ujerumani kwenye kituo cha tiba za kijeshi ambako alikaa kwa wiki kadhaa akitibiwa na kufanyiwa upasuaji kurekebisha paja na sehemu ya uti wa mgongo ambao ulivunjika kwenye ajali ya chopa ya Super 64. Nilieleza kwamba miili ya wanajeshi wa Marekani ambao ilikuwa imechukuliwa kutoka kwenye chopa zilizodondoka, yani Super 61 na Super 64, ilichukuliwa na wananchi na kuburuzwa barabarani na kudhalilishwa mno. Wiki moja baadaye, jeshi la Marekani waliwabana viongozi wa koo za Kisomali wakitaka miili ya wanajeshi wao irejeshwe. Ulikuwa ni mzozo mkubwa kwelikweli mpaka kufikia hatua ya Marekani kutishia kuingiza majeshi zaidi nchini Somalia, ndipo ambapo viongozi wa koo za Kisomali wakafanya juhudi za kusaka miili hiyo mpaka kupatikana na yote kurejeshwa kwa jeshi la Marekani. Miili ilikuwa katika hali mbaya kabisa na mengine ikiwa haina vichwa. Mapigano haya ambayo nimeyaeleza kwenye vitabu vya historia yameandikwa kama vita ya Mogadishu. Ni moja ya vipigo vya aibu kabisa na maumivu makali ambayo jeshi la Marekani limewahi kupata. Kutokana na maumivu haya na aibu hii, waziri wa ulinzi wa Marekani wa kipindi hicho Les Aspin alilazimika kujiuzuru na kuchukua lawama zote kutokana na kufeli kwa aibu ya operesheni hiyo. Moja ya masuala ambayo Waziri Aspin alilaumiwa sana ni kitendo cha kukataa kuidhinisha kutumika kwa vifaru na magari ya silaha nzito katika mapigano hayo. Siku ya Oktoba 6, 1993, Rais Bill Clinton aliitisha kikao cha tathmini katika ikulu ya Marekani, ambapo kupitia kikao hicho alimwagiza mwenyekiti wa kamati ya majemedari, Chairman of the Joint Chief of Staff, Jemedari David E. Jeremiah, kuagiza vikosi vya jeshi la Marekani vilivyopo nchini Somalia kujiondoa katika mapambano yoyote yale dhidi ya wapiganaji wa Aidid isipokuwa tu kama ni kwa ajili ya kujilinda. Kuanzia tarehe 31 Machi mwaka 1993, majeshi ya Marekani yalianza kuondoka nchini Somalia. Vikosi kadhaa vya Marines vilibaki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba raia wa kawaida wa Marekani walioko ndani ya Somalia wanaondoka wakiwa salama. Kujitoa huku kwa Marekani kulileta mpasuko mkubwa katika diplomasia za kimataifa kutokana na mataifa mengi kutounga mkono kujitoa kwao ghafla. Tukumbuke kwamba vikosi vya Marekani vilikuwa ni sehemu ya vikosi vya Umoja wa Mataifa vya UNOSOM kwa ajili ya kusaidia usambazaji wa misaada ya kiutu nchini humo. Nchi ya Somalia ilikuwa bado haijatulia, mapigano ya kikabila yalikuwa yameshika kasi na Aidid alikuwa amejilimbikizia madaraka makubwa sana. Kwa hiyo kujitoa kwa Marekani katika misheni hiyo bila kukamilika kwake ulikuwa ni usaliti mkubwa kwa jumuiya ya kimataifa. Lakini vyombo vya habari vya Marekani vilikuwa vimeikalia kooni serikali ya Rais Bill Clinton. Picha za maiti za wanajeshi wa Marekani zikiburuzwa kupigwa mawe kwenye mitaa ya Mogadishu zilionyeshwa kwenye television. Wananchi walijawa na hasira, na katika bunge wawakilishi wa chama cha Republicans walishupaa kweli kweli kwamba wanataka jeshi lao liondolewe nchini Somalia, hawawezi kuvumilia kuona jeshi likidhalilika namna hiyo. Hii ndio ilikuwa presha iliyomfanya Rais Bill Clinton kuagiza vikosi vya Marekani virudi nyumbani. Jinamizi hili la kudhalilika nchini Somalia ndilo ambalo Marekani walitumia kujitetea kwa kushindwa kwao kuingilia kuzuia mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Vita ya Mogadishu na Operation Gothic Serpent kwa ujumla inabakia kama moja ya misheni za machungu zaidi kuwahi kushuhudiwa na jeshi la Marekani. Ubaya zaidi, kuna masuala mengi sana ambayo yalipata mwanya, masuala mengine makubwa nyuma ya pazia. Kama ambavyo nimesema kwamba tukipata wasaa unaofaa tutajadili namna ambavyo uharamia katika pembe ya Afrika ulipata mwanya wa kushamiri baada ya kipindi hiki. Lakini suala lingine ambalo kwa kipindi kile halikutuliwa maanani sana ni Osama bin Laden. Kwa kipindi kile Marekani walikuwa wanajua juu ya uwepo wa Al-Qaeda na Osama bin Laden, lakini hakikuwa kitu ambacho wanakitilia maanani sana kwa kuwa hawakuwahi kutekeleza misheni yoyote kubwa ya kuigharimu nchi ya Marekani. Jambo ambalo hawakulifahamu kipindi kile ni kwamba nyuma ya pazia ya umahiri wa wapiganaji wa Mohamed Farah Aidid alikuwa ni Osama bin Laden. Utakumbuka kwamba katika kipindi hiki ndipo ambapo Osama bin Laden alikuwa amejificha ndani ya nchi ya Somalia. Ni vijana wa Osama bin Laden wakiongozwa na Mohamed Atef ambao walihusika kuwapa mafunzo wapiganaji wa Mohamed Farah Aidid. Kuna taarifa pia zinazoeleza namna ambavyo kuna kijana wa Kitanzania kutoka Zanzibar ambaye alikuja kuigharimu sana nchi yetu na ulimwengu. Tuhifadhi jina kwa sasa. Alisafiri mpaka Somalia kwa mwaliko wa Mohamed Atef kwa niaba ya Osama bin Laden na kupata mafunzo pamoja na vijana wa Mohamed Farah Aidid. Lakini pia ni Al-Qaeda ambao waliwezesha kudungua chopa mbili za Black Hawk na kuwatia wazimu wa Marekani. Masuala haya ya Al-Qaeda kumsaidia Aidid yalithibitishwa pia na Osama bin Laden mwenyewe alipofanya mahojiano na John Muir wa kituo cha habari cha ABC cha nchini Marekani mwaka 1998 katika eneo lisilojulikana. Katika mahojiano yale, ukimsikiliza Osama namna ambavyo anawakashifu wanajeshi wa Marekani, unaweza kuelewa ni kwa namna gani kukimbia kwa vikosi vya Marekani nchini Somalia kulitumiwa na watu kama Osama kipropaganda kuwatia moyo vijana wake wasiogope jeshi la Marekani. Kuna mengi ya kujifunza kijeshi, kiitikadi na hata kiimani, na pengine kuchochea ushujaa kutoka kwenye kisa hiki cha vita ya Mogadishu na Operation Gothic Serpent. Licha ya vikosi vya Marekani kuwa na silaha za kisasa zaidi na weledi zaidi wa kijeshi, lakini vijana wenye mori ya itikadi na imani wakiwa na mapanga na mundu tu mikononi waliweza kuwatoa jasho na mpaka kusalimu amri. Ni mara chache sana katika maisha ambapo tunapata kukumbushwa na kushuhudia kwa macho yetu namna nguvu hii ya itikadi na imani, lakini pia hatupaswi kubeza ushujaa uliotukuka ulioonyeshwa na makomando wa Marekani. Shukran sana kwa kufuatilia hili hapa Ikumbukwe TV. Shukran pia kwa mwandaji na mwandishi wa makala haya Habib Anga. Mimi ni Dula Planet, msimulizi wako na editor wa makala hii.